Kesi zimekuwa nyingi sana kuhusiana na issue ya mapiano hapa Tanzania, like everyone is just saying like wasanii wanafuata mkumbo and so forth. Nafikiri suluhisho limeshakuja sasa ama limeshafikiwa, so I'll let you know ni ipi solution sasa ama mbadala wa mapiano kwa sasa hivi hapa Tanzania. So all you have to do is just join me in this show. Lakini pia kwenye stories za fashion kuna habari ambazo sio nzuri kidogo ambazo hata sisi kwa Tanzania inabidi tujifunze kwa kiasi fulani. So kwenye fashion leo tumekaa kimasomo masomo, lakini pia Squid Game, kuna story inayohusiana na Squid Game. So you wanna know what that story is about? Just join me, pita YouTube, subscribe our YouTube channel ambayo ni Adventure247 Media, lakini pia pita Instagram, pita Facebook, tupo kama Adventure247 TV, hata Twitter pia tupo hivyo hivyo kama Adventure247 TV. And by the way, how are you doing? How is your weekend? It's your girl Chika. She's on Instagram as Chika_14. So twende tukalipe bill ama tukawasikilize wenetu wa nguvu sana ambao siku zote wanatufanya tuvimbe hapa ndani. Every single weekend tunakutana, tunapiga stories mbalimbali ambazo zimetrend throughout the week ambao ni Abantu Spices. So I'll be right back in a minute. So me today kwanza, kwenye Know Your Celeb nataka tumzungumzie Joker. You know him, right? Namjua kama Joker kwa sababu ni moja kati ya movie ambazo zimetrend sana ama zilisha trend na zinaendelea kutrend. Joker 1 na Joker 2. So, na tunapiga story kuhusiana na mwamba huyu hapa ambaye jina lake halisi ama jina lake halali ambalo utalikuta kwenye vitambulisho vyote ama official documents zote ni Joaquin Rafael Phoenix, ambaye ni mwigizaji na mtayarishaji wa filamu kutoka nchini Marekani ambaye ameshatajwa na kushinda tuzo mbalimbali ikiwemo tuzo za Grammy, lakini pia alishinda tuzo moja ya British Academic Film Award, lakini pia alishinda tuzo mbili ama ameshashinda mara mbili kwenye tuzo za Golden Globe Award. Sasa issue ni hivi, mkali huyu wa filamu anatarajiwa kuachia movie nyingine ambayo ni kali sana na of course official trailer yake tayari imeshatoka na ilitoka tarehe 8 ya Septemba mwaka huu, na movie sasa yenyewe inatarajiwa kuanza kuonekana rasmi huku duniani ama kwetu sisi kuanzia tarehe 19 ya Novemba, na jina la movie hiyo inaitwa Come On, Come On and Come On, Come On. So by the way, it's kind of family story explaining how people lives na issue kama hizo. Kama hujaona trailer unaweza ukapita YouTube ukaicheke trailer ya hii movie ambayo pia inasubiriwa sana sana. Tarehe 19 hiyo tunaisubiri sana hii movie kwa sababu ni moja kati ya movie kali, alafu ameigiza mtu mkali kama Joker. So tutegemee kuona maufundi yake na unyama wake mule ndani.
Body. To move your arms and legs, you will learn to walk and run, to use your hands, to make sounds and form words. There will be so much for you to learn and so much for you to feel. Sadness, joy, disappointment, and wonder. You will grow up,
I will destroy you.
Travel, and work.
Na kwa upande wa fashion bana, I told you kuna news ambazo sio nzuri sana, lakini pia it's something to learn, right? Bwana, kwa wenzetu huko nje issue ya kuchelewesha mzigo ama like umesema delivery utafanya after 30 days or after 2 weeks, then ukachelewesha bila kutoa taarifa ya maana ama kuwapa ofa wale watu ambao umewachelewesha mzigo wao, unashtakiwa kabisa. Sasa unaambiwa Kanye West na ile brand yake ya Yeezy Clothing Line imekuwa ikilalamikiwa sana huko nchini California kwa sababu kuna watu walikuwa wameagiza bidhaa kutoka kule mara kadhaa, lakini wakawa hawazipokei kwa muda. Na kwa mujibu wa sheria ya nchi hiyo, kama mtu akiagiza product kutoka kwako na ukachelewa, ndani ya siku 30 haujafanikisha kumfikishia, kwa sababu kwao sheria ni kwamba ndani ya siku 30 unatakiwa uwe tayari ushamfanyia delivery ama yani shipping by the way wanapoita. Ukichelewa pale unatakiwa utoe taarifa na pia uwape bonus, like okay, nimewacheleweshea lakini I'll just give you this kama a sorry thing and sort of things like that by the way. Sasa Kanye West hakufanya hivyo, amechelewesha products na hajatoa sorry yoyote, hajaongea chochote, hajatoa bonus yoyote kwa watu. So watu wa California wamemjia juu kwa sababu pia ni sheria, na mashabiki zake wamelalamika sana kutokana na hii issue ya kuoda vitu alafu havifiki kwa wakati. So ni moja kati ya kashfa kubwa ambayo by the way, unajua kwenye biashara na kwa wenzetu kule mbele wanajali sana hivi vitu, especially kwenye quality na muda ambao unautumia kufikisha product kwa mtu, na inaweza ikakupa loss kubwa sana kwa wenzetu kule nje. So hiyo ndio story ambayo inamuandama Kanye West na brand yake hiyo ya clothing line, lakini pia watu wengi wamelalamikia kwenye I mean brand yake ile ya Yeezy Apparel na Yeezy Companies kwa sababu wamefanya hilo kosa, na by the way hajajibu chochote, na issue imetokea wiki chache zilizopita, lakini ndo hivyo, we have to learn. Siku hizi watu wanafanya deliveries, I mean wanatoa vitu nje, wanacheleweshewa, they don't even talk kwa sababu maybe sheria ya nchi yetu hairuhusu na issue kama hizo hapo, lakini it's something very important kwa sababu unavyoagiza kitu means unakitaka kwa muda fulani, na kinaposhindwa kufika kwa muda fulani, especially mavazi, that's not good. Unakuwa uko disappointed na sometimes unakuwa umepangia kukifanyia kitu fulani then unashinda, so it doesn't sound really good. Bwana, stories zimekuwa nyingi sana, wasanii especially wale ma-artists wa zamani, wale magodfather wa muziki wa Bongo Flava wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na issue ya wasanii wa hapa Bongo kwa sasa hivi kuimba amapiano, kwa sababu kila mtu anakimbilia amapiano. Sasa moja kati ya watu ambao walitegemewa watoe amapiano na hawakuzitoa ni Alikiba kwenye albamu yake ile The Only One King. Sasa amekuja na track ama soundtrack ya kwake peke yake ambayo ni mbadala wa amapiano ambayo inaitwa Amagita. Hii ni kuna zile vionjo za piano ambazo zinawekwa kwenye amapiano, yeye kaeka gita, kwa hiyo ikaitwa Amagita, ambayo itakuwa ni kama sound ambayo ina identify Tanzania, itakuwa ndo yenyewe inayosimama kama muziki wa kwetu, ambavyo kwa wenzetu wa Nigeria wao wametumia amapiano, lakini sisi sasa tunaita Amagita. So vibe ni lile lile, miondoko ni mule mule, lakini sasa kwenye inakopigwa piano kwetu inapigwa gita, na tayari wameshaachia ngoma yeye na mdogo wake, hapa namzungumzia Abdu Kiba, na ngoma yenyewe inaitwa Hainogi, tayari imeshatoka dance video na audio pia ipo YouTube. So hivyo amejaribu kuonesha kwamba so sometimes unaweza ukatumia kile kitu ukakimprove na sio kukichukua kama kilivyo. So amekuja na kitu kingine, na just imagine hii sound ya Amagita ikihit ikaenda worldwide kama ambavyo amapiano ilienda, wewe unafikiri itakuwa ni hatua gani? I mean ni hatua kubwa kiasi gani kwa Tanzania kuwa na soundtrack yake yenyewe, na mtu akisikiliza anajua okay, this is from Tanzania, that's a good good news. So tunamshukuru sana King Kiba kwa kukaa na kuumiza kichwa na kuamua aje na aina hiyo ya Amagita. So ni muda sasa wa wasanii wa Tanzania kufanya cha kwao, so wanapenda mziki wa vibe, so wanapenda miziki ya aina hiyo, then wafanye sasa miondoko ya kwao, waachane na amapiano waende kwenye Amagita. So let's just wait and see, tuone mapokezi ya watu yatakuwaje, mapokezi ya wasanii yatakuwaje pia kwenye soundtrack hii mpya ya Amagita. Moja kati ya movie ambazo zilipendwa sana na zimetrend sana kwa siku chache hapo nyuma baada ya kutoka ni hii series ya Squid Game, ambayo pia hata mimi nilikusogezea story nyingi nyingi ambazo zinahusiana na filamu hii ya Kikorea. Sasa bwana, watu wengi sana walikuwa wanaisubiri season 2, like okay, we really want to see season 2 then okay, kwa sababu ilivyoishia ni kwamba inahitaji majibu, unajua wale ambao mmeangalia nafikiri mnaelewa kuna maswali ambayo ni mengi sana bado yapo kwamba what will happen next. So bwana, mtayarishaji wa series hii maarufu duniani ya Squid Game ambaye ni Hwang Dong-hyuk amefunguka na I mean, amefunguka kuhusiana na ujio wa season 2 wa series hiyo ambayo ni haya maneno ameyasema wakati akifanya interview na AP Entertainment, na amesema kwamba kumekuwa na pressure kubwa sana, hamu na mapenzi makubwa kwa kusubiria season ya pili, lakini nitasema niseme season ya pili itakuwepo. Ipo kichwani kwangu sasa hivi, ila nafikiri ni mapema sana kusema itakuja lini, kwa sababu hii series yenyewe imetoka juzi tu Septemba 17 mwaka huu huu wa 2021. So watu ambao wanataka season 2 kwa uharaka huo ni kama wanampressurize kitu ambacho yeye mwenyewe hapendi.
Preparation ya series hata kama ni movie tu yenyewe inachukuaga mwaka, mwaka na nusu and hivyo, yani inachukua muda kidogo kuandaa, especially ukitaka uandae kitu kizuri. Na akisema afuate hizi pressure za watu ambao wanahitaji season 2 ya Squid Game, by the way atatoa kitu kibovu, inajulikana. Ukiharakisha lazima kutazingua. Ni wengi sana washai kufanya movie kwa kuharakisha na wakaboronga kwenye season 2, nakuta season 1 ilifanya vizuri sana, then season 2 inakuja kufanya vibaya. So director kashasema you just have to chill back and wait, kwa sababu season 2 ipo, ila bado ipo kichwani kwake, hajashoot, hajafanya chochote, haijaanza hata kutengenezwa, ila watu wa relax kwa sababu itatoka. And by the way, by guessing tu mpaka mwakani mwezi wa ngapi ngapi huko wa 10 huko, yani muda ambao ndo season 1 imetoka, nafikiri itakuwa tayari, they will be just enjoying another movie. So mashabiki inabidi wakae watulie. Kitu kizuri bana inabidi kiandaliwe kwa muda ili kiwe kizuri, kwa sababu by the way ikiwa mbaya sisi ndo tutakuwa mstari wa mbele kusema kwamba wameharakisha, mbaya, so kama ya kwanza and so forth. So that's all about Squid Game. Okay, so mi nafikiri nimefika mwisho wa show bana. Mpaka next Saturday, nikukumbushe tu kuendelea kutumia product za Bantu Spices kwa ladha nzuri ya chakula chako, lakini pia pita YouTube ambapo tupo kama Adventure247 Media, usubscribe our YouTube channel unakuwa umetisha sana. Then pita kwenye social networks za kwetu ambapo Instagram tupo kama Adventure247 TV, Facebook tupo kama Adventure247 TV and Twitter tupo kama Adventure247 TV, and my name is Chika. So till next Saturday and bye bye.